Hivi ni vyeti vyako?
Ndio, ni vyeti vyangu.
Na wewe ndo Matayo?
Ndio, Matayo Mwakitalima.
Yaani ufanani kabisa na vyeti vyako. Ni kweli tunatafuta wafanyakazi, lakini sio wenye elimu kama yako.
Lakini mbona kwenye matangazo yenu mliandika kwamba mnahitaji watu wenye vigezo kama vya kwangu?
Ni kweli, ila matarajio yetu sisi ni kupokea watu wa diploma. Kuhusu degree, masters, hapana. Utanisamehe, tutashindwa kuwalipa.
Malipo ni makubaliano, yapo kati ya mwajiri na mwajiriwa. Alafu mi nafanya kazi ngumu sana. Mi kazi yangu kubwa ni kulanda mbao, alafu pesa ninayopata ni kidogo sana, haikidhi hata mahitaji yangu. Kwa hiyo basi, mimi nipo tayari kufanya kazi yoyote ile, na ukanilipa kiasi chochote cha pesa, nitakubali.
Na mnavyosemaga, lakini ikitokea tumepata kazi, mnatugeuka na kwenda kutufungulia kesi. Lakini hata hivyo una vyeti vizuri sana. Kwani usiende kutafuta kazi kwenye viwanda vikubwa, kwenye makampuni huko?
Siku zote mimi nilikuwa naamini kupitia vyeti vyangu. Huko nakosema kwenye viwanda vikubwa nimeenda, kwenye makampuni makubwa nimeenda, nimezunguka sehemu nyingi sana bila mafanikio, na ndio maana nikasema nipo tayari kufanya kazi sehemu yoyote ile, na ndio maana nikaamua kuja hapa. Naomba unisaidie nipate kazi. Kiasi chochote cha pesa utakachonipa mimi nitaridhia.
Shida sio kupata kazi. Yaani hapo unaponiona mimi nina diploma na wewe una masters. Hivi ikitokea nimekuajiri naweza nikakutuma, naweza nikakuagiza? Itakuwa ngumu sana kupata kazi hapa. Na sio kama hauna vigezo, hapana. Tatizo ni elimu yako. Kwa hiyo unaweza ukaenda kujaribu kwingine. Matayo, na kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine nitakupigia simu ambako ninayo.
Sawa, nitashukuru. Kazi njema.
Wale wateja wa nguo, mali mpya imeingia. Kuuliza bei bure, kuangalia bure. Karibuni sana. Wale wateja wa nguo, mali mpya imeingia. Kuuliza bei bure, kuangalia bure. Karibuni sana. Dada, mali mpya hii. Unaruhusiwa kuangalia ni bure, lakini pia kuulizia bei ni bure. Karibu dada. Unaweza ukaja kuiangalia hii. Na kwa jinsi ulivyo hii inakutosha kabisa hii. Kama za watoto pia zipo. Kuna hii hapa. Yaani hii inamfaa mtoto kipindi cha baridi kwa sababu ni nzito nzito kidogo. Karibu. Mbona upo kimya dada?
Wewe nini? We jamaa, ukiona mtu yupo kimya, hujua hataki kununua biashara yako, au una mpango na wake za watu. Nenda bwana, usirudie tena kuja hapa. Na wewe njoo ndani haraka sana.
Wale wateja wa nguo, mali mpya imeingia, karibuni sana. Kuuliza bei bure, kuangalia ni bure. Wale wateja wa nguo, mali mpya imeingia.
Nimekuona ukimwangalia kwa muda mrefu sana. Vipi? Shida ni nguo tu au kuna lingine?
Matayo, watoto hawana nguo. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa tu nafikiria nifanye namna ya kuwanunulia watoto nguo.
Sikiliza Salome. Sawa, watoto hawana nguo. Kwani kosa langu mimi? Mimi nimesoma Napambana ili niweze kupata kazi. Wewe si mlokole? Kama mlokole, endelea kuniombea ili niweze kupata kazi. Unatiatia huruma tu kwa wanaume. Shida ni nini hasa? Kwani wewe unavyoona ukitia huruma atakupa bure au unanizalilisha? Mimi ni mwanamume napambana. Wewe unajua hilo. Nikiwa sina sina, nikiwa nacho nacho. Sitaki kutiatia huruma kwa wanaume. Natoka.
Mama Ima, mimi nimekuita hapa, nilikuwa naomba unishauri kitu. Hivi ni mimi tu napitia haya katika ndoa au na wenzangu mnapitia? Matayo amekuwa ni mvivu sana kufanya kazi. Kazi za watu hizo zimekaa tu hapo, lakini hata hashughuliki kufanya. Analala humo ndani, akiamka anaenda kilabuni. Na akirudi kilabuni amelewa, lazima anipige. Mimi binafsi siwezi kuendesha maisha peke yangu humo ndani. Inafika wakati nakosa nguo za watoto, nakosa nguo za kwangu. Sawa, mimi ni mama, hainiumizi, lakini naumia kuona watoto wangu wanakosa mavazi, wanakosa chakula kwa wakati. Kwa hiyo yani, nilikuwa naomba unishauri nifanyaje.
Kiukweli inasikitisha sana. Yaani umenisikitisha. Pole, lakini Majames, kwa nini usijiunge kwenye kikundi chetu cha maombi?
Mama Ima, Mungu namuomba sana, na inafikia wakati mpaka nafunga, lakini naona majibu yangu yako mbali. Namuomba sana Mungu, lakini mi nahisi wakati wa kujibiwa tu bado haujafika.
Unajua nini? Mimi nadhani hilo swala lako ungelileta kwenye chama cha wamama. Sana sana kwenye umoja wa maombi. Umoja wa wanawake wa maombi ni mzuri sana. Mfano ukileta swala lako hilo, tutakaa kwa pamoja na tutafanya maombi kwa pamoja. Mungu ni msikivu, anatusikia. Kwa hiyo atamsaidia mume wako na kifungo alichofungwa cha ulevi kitatoka kabisa. Nikuombe tu, hakikisha kila jioni unakaribia kwenye maombi ili tufanye maombi kwa pamoja. Na swala lingine kuhusu labda kipato na mambo mengine madogo madogo ya ndani, hilo ni swala dogo sana. Unajua wenzako tunafanyaje? Wamama wote tuna umoja wetu wa kufanya vibarua. Tunafanya vibarua alafu tunakuwa kama tunacheza mchezo kama upato. Tukifanya kibarua siku moja, ila zetu zote tunampa mtu huyo mmoja. Tukifanya kibarua mara ya pili, ila zetu zote tunampa mtu wa pili. Tunafanya hivyo mpaka watu wote tunaisha. Mtu ukipata ile hela kwa mara moja, ni hela kubwa ambayo inakusaidia, yani inaweza kukusaidia mambo yote ya ndani madogo madogo. Kwa hiyo ukifanya hivyo, huwezi kukosa hela ya mahitaji madogo madogo ya nyumbani kwako. Nguo za watoto, madaftari ya shule na vitu vidogo vidogo vya ndani. Hii itakusaidia sana.
Asante Mama Ima, lakini kwa nini mapema hukuniambia kuhusu hili?
Rafiki yangu, mimi na wewe hatujawahi kukaa tukaongea mambo ya ndani kama haya.
Sawa, lakini mimi kwangu kuamka asubuhi kwenda kumwagilia mboga, kulima wala haitanipa shida.
Odi wenyewe.
Karibu.
Karibu.
Sasa hizi
Salama.
Nzuri.
Baba James nimemkuta,
Hapana, ametoka.
maana mume wangu ameniagiza nije niangalie mlango wetu kama uko tayari.
Mlango uko tayari, lakini yeye hayupo. Naomba akirudi nitamwambia. Wewe kesho naomba uje jioni. Ukija unaweza ukachukua mlango wako ukaondoka nao.
Sawa basi, mimi kesho jioni nitakuja.
Haya, sawa, karibu.
Asante.
Alafu ni vyema umekuja. Mama James hapa anaomba jiunge na sisi kwenye chama chetu cha wanawake, pia na ule umoja wa maombi wa wanawake.
Mimi sina shida. Kama wewe kijumbe umekubali, mimi sina tatizo lolote. Karibu mwaya.
Haya, asante jamani, nashukuruni kwa upendo.
Haya, hata usijali.
Kwa hiyo kila tunapoenda kwenye kibarua tusimwache Mama James, tuwe naye bega kwa bega.
Haya, asante jamani, nashukuruni sana.
Haya basi, ngoja mimi niwaache.
Haya, karibu.
Asante.
Mama Ima, yani mimi nahisi leo nitalala na amani kabisa yani.
Umeona mambo yatakuwa mepesi.
Nashukuru sana kwa upendo.
Amina mwaya, hata usijali.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema.
Ehe, afadhali nimekuona Jeni.
Ha, salama za kwako?
Sasa hizi kwanza. Safi, hapo unachimba chimba nini?
Ah, niko hapa nakatakata majani ya mifugo huko nyumbani.
Ah.
Ehe, nipe habari.
Hivi Mama James unamfahamu?
Mama James, yule mke wa Matayo yule Chapombe Chapombe
Huyo huyo.
amefanya nini?
Si nimekutana na Mama Ima anamshawishi kwamba ajiunge kwenye kikundi chetu.
Sasa kuna tatizo hapo, mwache ajiunge.
Tatizo lipo. Tulitakiwa tukae chini, tuongee, tukubaliane, tuone kama tunamuingiza kwenye kikundi chetu.
Lakini Pendo, kumbuka sisi ni wanawake. Wanawake sisi tuna ushikamano, halafu sisi ni watu tunaosali. Yule tukisema tumtupe tumwache ahangaike peke yake, naye ataenda kumsaidia? Wanawake ni jeshi kubwa, tunatakiwa tumshike mkono na yeye tuwe pamoja.
Hata kama kwanza mume wake ni Chapombe. Hapa nimetoka kudai mlango wangu una zaidi ya miezi upo kwake. Kwa kweli mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu.
Pendo, kumbuka wewe unasali, sidhani kama ni vibaya kumsaidia mtu.
Hapana, kwa hilo mimi siko tayari. Kama mnamuingiza kwenye kikundi, mimi najitoa.
Haki ya Mungu.
Matayo. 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 Matayo.
Ndio, nakuja.
Matayo. Nimefuata mlango wangu.
Mlango wako ni huu hapa. Baada ya siku mbili tatu utakuwa tayari.
Matayo. Mlango saizi una mwezi. Kila nikija unasema hivi wewe nitaumalizia, nitaumalizia. Kila nikija haujawahi hata kusema labda hata upake hata varnish hata kidogo hamna. Eh? Hata kusema uongeze chochote tu, yani nitafika labda nitakuta labda Matayo jana alitengeneza kitu fulani hamna.
Upo nyumbani kwangu. Acha kupayuka, acha kunipigia kelele. Huruhusiwi kunipigia kelele nyumbani kwangu. Nimesema hivi, mlango ukiisha nitakupigia simu, utakuja kuchukua mlango wako.
Rafiki yangu, huo sio ufanisi wa kazi hata kidogo. Ipo siku utakuja kukosa kazi kwa sababu ya upumbavu wako na ujinga. Unapoteza watu hivyo, unapoteza wateja. Unashindwa kumalizia tu mlango huu hapa, umalizie hata siku moja tu umalizie mlango, mimi nikaweke, nimeshajenga nyumba yangu mimi nikaweke mlango wangu.
Ufanisi wa kazi. Eti tunaongelea ufanisi wa kazi. Ni kweli, mimi sio kazi yangu hii. Mimi ni msomi, mimi elimu ipo na digrii zangu na masters zangu kwenye hiki kichwa.
Hapa kijijini hamna mtu msomi kama mimi. Kwa hiyo hata hivyo nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia saidia tu, kuwatengenezea vifenicha fenicha hivi viweze kuwasukuma sukuma kidogo.
I say, Matayo, una usomi gani wewe? Una usomi gani wewe Matayo? Tunakunywa pombe wote kilabuni pale, unalewa lewa ovyo ovyo. Una usomi gani wewe? Tena ushukuru sana, umepata mwanamke mmoja ana akili sana. Mke wako anakutafutia, anakulisha, anakufanya jambo lolote lile unalojisikia wewe. Unasema wewe msomi, una usomi gani?
Ah, umeanza matusi, si ndio? Unanitukana. Hebu sikiliza, hayo matusi yako yatakugharimu. Hayo matusi yatasababisha niuze mlango, alafu niangalie utanifanya.
We, jaribisha kuuza huu mlango Matayo. Nakwambia nitang'oa tofali hizi zote hizi, nakwambia utabakiwa na kitanda tupu humo ndani, tutaona utakolala. Uuze mlango wangu. Unajua mimi niko tafutia hela.
Toka kwenye nyumba yangu.
Nitoke nyumbani kwako. Pana nyumba hapa. Nimekwambia tengeneza huu mlango mimi nikaweke nyumbani. Wewe huna nyumba hapa Matayo. Nimekwambia utengeneze mlango. Pana nyumba hapa.
Pesa mbili. Nimesema hivi, toka kwenye nyumba yangu kabla sijakufanyia kitu kibaya.
Nimekwambia nitengenezee mlango wangu mimi niondoke nao. Ha? Wewe.
Pesa mbili. Wewe.
Nimekwambia unitengenezee huo mlango niondoke nao mimi, na kesho na kesho nikirudi hapa nikute huo mlango bado. Mimi nakwambia Matayo utakuja kuniambia mimi ni nani?
Nimesema sitaki kelele.
Yaani wewe unashindwa kutengeneza mlango wangu?
Ala. Mlango. Mimi ni msomi. Kwanza kazi yangu hii. Mimi si nipo tu kwa ajili ya kuwasaidia. Mimi ni msomi. Kijiji kizima hiki mimi ndo msomi, mimi ndo mwenye elimu. Mimi nawasaidia saidia tu kwa chongea chongea stuli, afu wananiletea dharau. Jinga kabisa. Kuna mtu mwenye elimu hapa kijijini zaidi yangu? Acha ujinga huo. Wewe unatoka wapi? Halafu mbona umevaa hivyo? Na umeficha nini hapo nyuma? Eti nini ulichoficha? Hebu leta. Si viatu vyangu hivi? Usiniambie kwamba ulienda kuomba kazi tena. Afu wewe mwanamke wewe. Kusoma nisome mimi. Kazi ukaombe wewe. Ungekuwa unataka kazi, si ungeenda kusoma? Ah, nimegundua. Ina maana unajipendekeza kwa mabosi huko ili wakutongoze, si ndio?
Baba James, lakini sio kama unavyofikiria. Nakuheshimu sana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Na mimi kwenda kutafuta kazi ni kwa ajili ya familia yetu, pia na wewe. Mimi sipendi kukuona ukiwa mnyonge.
Ah, mimi naongea naona nijibu, si ndio? Hebu toka hapo nenda kawapikia watoto. Takataka ya Mungu. Huyu mwanamke ana kelele huyu.
Ah, shemeji. Naona upo kuchota chota maji hapa.
Shem, nipo kuchota chota maji. Si unajua kazi za nyumbani bila maji haziendi.
Ah, kweli. I say. Unajua shemeji, hizo kazi zingine hizo unabidi uwe unasaidiwa. Unajua bwana, mazingira mengine kuna watu unajua wanapata bahati afu wanashindwa kuzitumia. Unaelewa shemeji? Inabidi Matayo kazi hizo waga anakusaidia saidia kama hivyo hapo kudumu kuchota hivyo maji kuweka humo anakusaidia. Mwisho wa siku udumbukie huko shemeji uende na maji.
Nitaendaje bwana na maji, mimi nimeshazoea. Kwa hiyo pesa mbili unamsaidiaga mke wako kazi za nyumbani?
Mimi maji nachota ukuta kama ukija mbale pale nyumbani. Juzi nimepika mwenyewe ugali. Mimi wife mimi namsaidia sana yani.
Pesa mbili? Kweli mke wako ana bahati sana kupata mwanaume ambaye anampenda na anamsaidia kazi za nyumbani. Mke wako ana bahati sana.
Yaani mimi siko safi, lakini wewe unavyoonekana kabisa yani shemeji. Unajua hii mbingu hii sasa hivi hii kupata mwanamke kama wewe. Ah, ni kazi. Matayo inavyoonekana sio alizaliwa lini. Ndio maana hata jina lake anaitwa Matayo, maana ana bahati. Kwa sababu kupata mwanamke shemeji, unajua kupata mwanamke mzuri kama wewe. Ah, mwenye rangi nzuri kama wewe hivi. Ah, wewe. Hii dunia sasa hizi ni wachache shemeji. Ni wachache shemu. Kwa sababu ukianza kuangalia kashepu kako tu huwezi ukafananisha na mtu yoyote hapa kijijini. Karangi tu shemeji. Oho. Mama yangu, haki ya Mungu walai.
Kama hivyo ulivyosema, Matayo ni mwanaume muhuni, anatamana wanawake. Yeye haijalishi ni mwanamke wa kilabuni, mwanamke wa mtaani, yani kila mwanamke anayemuona ni anamtamani. Lakini wewe mke wako wala amebahatika sana kupata mwanaume ambaye hana tamaa na wanawake.
Unajua mimi shemeji, mimi Mungu
Ah, pesa mbili. Unaona uko na mke wa Matayo. Shemeji mambo.
Safi, habari.
Safi kama kadhalika na wake za watu.
wewe acha umbea wewe. Wewe kwamba ndo unanijua sana, yani unaniona sana mimi eti.
Usinifokee wewe. Kwani najua kama wewe ni malaya wa kijiji. Unapenda sana wake za watu.
Wewe ni malaya, umai nikuta wapi? Umai nikuta wapi mimi ni malaya? Wewe afu wewe. Una akili shemeji. Kwa kusaidie kubeba.
Salome, hela tulioipata leo kwenye kibarua tutakukabidhi wewe, na tunakukabidhi wewe kwa sababu una matatizo. Hapa.
Nawashukuru sana rafiki zangu kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Yaani nilikuwa katika hali ya upofu, lakini kupitia nyie naweza nikaona tena. Mimi kama mwanamke sikuwahi kufikiria hata siku moja kama naweza nikasimama peke yangu nikaendesha familia, lakini kupitia nyie nimepata faraja kubwa na nimefarijika na naweza nikasimama. Mungu awabariki sana. Nashukuruni sana kwa upendo wenu.
Amina. Mungu ni mwema, yuko pamoja na wewe.
Amina.
Lakini Salome, nakuomba usiniangushe. Maana swala la kupokea wewe kwenye chama chetu au kwenye kikundi chetu imepelekea mwenzetu mmoja kujitoa kwa sababu tu tumekupokea wewe. Kwa hiyo naomba usiniangushe. Uhakikishe mzunguko wetu unaenda vizuri mpaka tunapomaliza mzunguko.
Kwanza mimi naomba niwatoe shaka. Nitajitahidi kadri niwezavyo, nitapambana kadri niwezavyo, ili tu tushirikiane vizuri na kila kitu kiende sawa. Mimi naomba muondoe hofu. Mimi nipo upande wenu na nitapambana pamoja na nyinyi katika kila hatua.
Sawa mwe. Mimi naomba tujikabidhi mikononi mwa Mungu na tumshukuru, maana bila yeye sisi sio chochote na tusingeweza.
Kweli kabisa.
Tusimame.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili ye.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Asante, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa kuwa unatulinda na kutupigania sisi watoto wako. Hujawahi kutupungukia wala kutuacha hata kwa sekunde moja. Tuko mbele zako Baba, tunasema asante kwa uwepo wako katika maisha yetu. Tunakabidhi kila hatua tuipigayo mikononi mwako na tunakabidhi kazi za mikono yetu Mungu. Uwe pamoja katikati yetu, mfalme wa amani, utulinde na kutupigania, utuongoze, maana peke yetu Mungu sisi hatuwezi. Ni kwa jina lako Yesu Kristo nikiomba na kuamini Mungu utakuwa pamoja na sisi na kutulinda katika kazi zetu na kutufanikisha katika yale yote tuyaombayo. Tukiomba na kushukuru, amina.
Amen.
Shem, habari ya leo?
Sasa hizi Shem.
Una marafiki sasa na umeamua kuwaleta ndani mwangu ili waendelee kunisoma maisha yangu, waendelee kujua kwamba nina nini sina nini. Wanaendelea kunizalilisha. Ndio maana nasikia maneno huko kilabuni kwamba wewe unanilisha, wewe unanisaidia mahitaji yote hapa nyumbani, wewe ndio kila kitu. Nisikilize Salome, mi ni baba wa familia, mi ni baba ninayejiamini, mimi ndiye ninayelea familia ndani ya nyumba hii. Sihitaji msaada wa mtu yoyote. Nimesikia wamekupa pesa. Sasa hiyo pesa iwe mwanzo na mwisho, kwa sababu sihitaji kusaidiwa ndani ya nyumba yangu. Mi sio maskini, mi na elimu, mi ni msomi, nimesoma. Kwenye baba anayejitambua. Tafadhali iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena kusikia na sitaki tena kuona binti, rafiki, ndugu yoyote wa kijinga kijinga anakuja ndani ya nyumba yangu, na endapo nitamuona nitakufanya kitu kibaya, utajuta kunifahamu. Mimi ni Matayo Msomi.
Wewe mbona unahudumiwa na wake wenzio tu?
We, usimtukane huyu.
Uko mpo.
Huyu tunamheshimu. Una viatu kama hivi?
Mbona unajishika shavu?
Oh, mama Sami huyu.
Ami
Toa mkono huo, unajishika shavu
wewe,
Kabaya.
wewe.
angalia kiatu changu. Tanzania nzima hamna kiatu kama hichi.
Ngebo hiyo kiatu hiyo hebo.
Nawe mama wewe, punguza mdomo.
Ha?
Kapike mboga tule ugali humu ndani. Hiyo.
Wewe sikupendi wewe.
Huyu alikuwa mshikaji wangu zamani, nilimwacha.
Sikupendi wewe, sikupendi wewe.
Oh, baby.
Karibu.
Asante.
Ani simpendi wewe mjinga yule yule.
Niambie.
Safi. Karibu kiti. Asante.
Mboga hizi.
Huyu yani ni mwanaume linaelewa na mke wake alitafuti hela.
Alafu angalia viatu chako hicho. Alafu huyu
Unajua wewe umepata mwanamke mmoja mzuri sana yule.
baba mlevi, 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 nyumbani tunalala na njaa.
Hapo mke wako mimi nampenda sana yule, eti ningempata mimi yule.
Anapenda nini?
Haya, umekuja vipi Mfalme Matayo?
Nisikilize, sio Mfalme Matayo tu, sema Mfalme Matayo msomi, imalizie hiyo.
Mtu anakuja klabuni huku anasema msomi.
Yule achana nioe.
Leo bwana, nimekuja nina bonge la surprise.
Mfalme Matayo msomi.
Mfalme Matayo msomi, unaweza ukaniita hivyo.
10,000. Wewe hizo hela unatafuta wewe hizo.
10,000. Mbona pesa ndogo sana kwangu hii? Mfalme Matayo, unajua eneo lote hili mimi nalilipia eh? Kwa mwezi shilingi 10,000. Sasa hii 10,000 mimi itanisaidia nini?
Ana, nisikilize mpenzi, hiki ni kama kianzio, ni kama kishika uchumba. Kuna mambo mengi yanafuata baada hapo. Hiyo 50,000 mimi nailipa tena, nitalipa zaidi ya 50,000.
Natakiwa kulipa miezi 5 angalau nipate 50,000.
Hilo halina tabu, hilo na pesa nitakupa, wala haina shaka.
Wewe hela huna, unagawa hela.
Angalia mapengo.
Unajua kabisa hela yenyewe unapewa na mke wako.
Sisi tuko hapa, tumetulia.
Alili mwanaume linapewa hela na mke wako inakuja kugawa kwa Bamedi. Bamedi huyo hata mimi nikimtaka nampa hela, naondoka naye mimi huyo.
Alafu huyu baba huyu
Halafu kijana mbona ananiongelea ongelea sana?
Ah, achana naye. Kwanza maneno yenyewe anayoongea yoyote ni ya uongo. Eh?
Ana kitu anachokiongea ni kitu cha ukweli, kwa sababu anaigusa kabisa familia yangu. Sipendi
Mfalme Matayo. Kwanza yule ameshalewa. Wewe unamwonaje? Achana naye. Mfalme Matayo.
Mfalme Matayo, sipendi kabisa. Hamna sehemu nyingine ya kukaa?
Basi twende ndani.
Twende ndani. Niwekea usiku.
unduma.
Wewe unasema msomi, unadhulumu mlango wangu mimi wewe. Hela zenyewe umepewa na mke wako, sio umepewa na nani? Unajua kutafuta hela wewe, mwanaume mzima unajua kutafuta hela wewe.
Baby.
Wewe unachanganya.
Salome, Salome, we Salome, Salome, fungua mlango. Unanifungia mlango Salome. Ha? Unaamua kunifungia mlango leo. Nyumba ya kwangu nimejenga mimi. Unaamua kunifungia mlango mimi? We mwanamke mbaya sana. Unasababisha pesa mbili pesa mbili aniseme mimi kilabuni mbele za watu. Pesa mbili anasema anataka kuoe wewe uwe mama mwenye nyumba. We mwanamke mbaya. We mwanamke unasababisha mimi niwe na shida. Ona sasa, ona unavyonizalia vile vitoto vile, unanizalia vitoto kama Simbis hivi vinapangana pangana. Mimi kuwa na maisha magumu sababu ni wewe Salome. Pesa mbili ananisema mimi. Hebu sikia kitu kimoja. Kosa lako la kwanza. Kwanza umenifungia mlango, nataka mimi nilale nje ili wewe ufaidike nini? Napoenda kwa kina Ana muda wote huwa wananifungulia mlango, huwa nalala, nikiingia nikigusa tu mlango upo wazi. La kosa lako la pili, mimi wewe unanitangaza kwa watu kwamba unanilisha, unanisaidia, wewe ndio kila kitu kwenye nyumba hii. Kosa lako la tatu ili la kunizalia watoto kama Simblis. Muda mchache tu watoto hao umeniletea. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Naongea na Salome. Naongea na wewe afu unaniangalia, unanichungulia macho kama mjusi kabanwa na mlango.
Lakini Matayo, mimi sijakosea chochote kwa.
Pumbavu mkubwa wewe.
Lakini Matayo, mimi sijafanya kitu chochote kweli, sijafanya chochote.
Unanijibu eh? Unanijibu? Yaani unanijibu mimi? Wewe unanijibu? Sikia. Sikia. Huyu pesa mbili nitakuja kumfanya kitu kibaya sana. Usilie kinafiki hapa. Ah, nimegundua unanitukana kimoyomoyo eh? Unanitukania mamangu pumbavu. Unanitukania mama, wewe wakuntukania mamangu mimi? Wewe wakuntukania mamangu mimi? Nenda kachukue chakula. Niletee chakula mimi nile. Mimi njaa inaniuma. Njaa inaniuma. Fanya haraka niletee chakula, acha kulia kinafiki. Unanitukania mamangu mimi? Wakuntukania mamangu mimi? Mimi msomi. Msomi mimi. Kijiji kizima hiki kinatambua kwamba Matayo ni msomi. Amka, nenda nichukulie chakula. Fanya haraka niletee chakula nile hapa. Wakuntukania mamangu mimi? Fanya haraka. Wakuntukania mamangu mimi wewe? Mamangu mimi anajua amezaa msomi. Msomi nategemewa mimi kwenye familia yetu. Mimi ndo msomi peke yangu. Mimi ndo msomi peke yangu. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe. Pumbavu. Ana.
Nakuja. Tuongelee tu hapa. Unajua ndani nina kakaangu amekuja ametoka mjini. Kwa sitaki kabisa ajue kama mimi nina mtu.
Ana. Ina maana leo stori zetu zinaishia nje kweli?
Usijali.
Sasa shemeji inabidi anijue.
Sasa mimi sitaki akufahamu kabla mimi sijampa taarifa.
Tabasamu basi nifurahi.
Nitatabasamu wakati sijaona maajabu.
Kwa hiyo unataka uone maajabu yangu leo?
Ndiyo, unguruma basi mfalme wangu. 1, 2, 3.
Nimeunguruma vya kutosha.
Ni tatu hizi mfalme.
Ndio.
Bado 2.
Sawa, 20,000 nitaimalizia kesho. Ila naomba ujitahidi. Sitaki kuona unanichanganya na vijana wengine. Nataka niwe peke yangu.
Hilo limeisha. Si unajua limeisha.
Baby, unajua ninavyokupenda.
Hata mimi pia nakupenda.
Ah, baby. Mbona nicheleweshe tu kama hizo utamu basi.
Ana, huyu ni nani?
Mwambie mimi ni nani?
Nisikilize, niambie, amekuita baby, mimi nimesikia. Ah, sawa, nimeshajua. Yaani wewe unakuja kunichanganya na takataka kama hii?
Ah, baba, mbona mimi nakuheshimu. Takataka mbele ya demu wangu? Ah, hapana baba, usifanye hivyo. Usimtukane bwana. Au mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba mimi? Ana, hiki ulichonifanyia inatosha, ila nitakachokuja kukufanyia hutakuja kusahau katika maisha yako. Nitakufanya kitu kibaya wewe, hautakuja kusahau.
Utamweza mtoto mbichi kama huyu. Wewe umezeeka tayari baba.
Nashukuru, si nimezeeka mimi? Muulize kama nimezeeka. Mwambie kama mimi nimezeeka. Ana, utaona.
Baby. Vipi bwana?
Usijali. Alafu unajua huyu si mume wa mtu. Mimi nitampeleka wapi? Mimi nakupenda wewe, alafu bado ni kijana mwenzangu, damu inachemka.
Eti. Watoto kamalizia basi.
30. Hey. Hey. Haki ya Mungu. Pendo. Pendo.
Mume wangu.
Ah. Ah. Aise. Inaniuma sana mke wangu.
Wewe, bila shaka umenywa pombe huko ulikotoka.
Ah, wapi mke wangu. Wewe unawaza pombe tu muda wote. Si Matayo?
Matayo,
Eh.
kama kuhusu ule mlango, si ulisema wewe umemsamehe?
Ah. Sio mlango. Unajua Matayo ni anaonga. Juzi nimemkuta anaonga shilingi 10,000. Leo nimemkuta anaonga shilingi 30,000. Anapata wapi hela yule za kuonga? Eh? Na Matayo mimi nachojua hapa kijijini ni mvivu mvivu sana kufanya kazi. Anapata wapi za kuonga hela za kuonga yule?
Mume wangu. Lakini yule si anafanya kazi yule, anapata hela.
Ah, lakini labda, lakini hapana. Labda ukosa kuta labda mwadhulumu watu milango kama walivyotudhulumu sisi mlango wetu. Eh? Lakini mimi nachokijua yule, ah, hapana, yule mimi ila nina wasiwasi na yule jamaa atakuwa ni tapeli yule. Anajiita msomi, yani msomi, yani msomi, msomi. Wewe msomi, msomi, msomi gani? Yule mimi na uhakika atakuwa ni tapeli. Yule ndo tapeli wa mitandaoni anaowatapeli watu. Yaani na uhakika kabisa. Kwa sababu haiwezekani hela akawa anatoa wapi hela yule? Lakini kilichomkuta leo na uhakika kabisa hawezi kusahau. Si amefika pale ametoa shilingi 30,000. Kampa Ana. Ana ile 30,000 kaipokea. Alipopokea tu nakwambia, we acha atoke HB huko nakwambia jamaa mmoja bisho safi. Kajamaa fulani kadogo kadogo. Kana macho makubwa mazuri. We uliza sasa. Uliza sasa Matayo. Yamemtoka macho makubwa yako hivi. Ilibaki kidogo aanze kulia. Hey, nakwambia.
Pesa mbili. Wewe unaonekana bado unampenda Ana.
Ah, hapana mke wangu. Mimi Ana mimi nishaachana naye kitambo tu naye.
Kwa nini bado unamfuatilia? Na wewe nyumbani kwa Ana ulienda kufanya nini?
Mimi pale nilienda kuangalia kama Matayo anampa hela Ana. Nadhani mimi pale nilienda kutafuta nini mke wangu? Ila mimi Matayo mimi nilishamwambia. Hichi ninachokizungumza mimi nilishawahi mwambia muda wote. Yule pale mtu yoyote yule akiwa anaenda na hela. Muda wote. Nilimwelekeza vitu nilivyomwelekeza mimi kitambo kabisa vimekuja kumkuta leo. Sasa nadhani atakuwa ameshakiona kitu kilichomkuta.
Pesa mbili.
Lakini nilimwelekeza mimi.
Nikukute.
James, mimi natoka, sawa? Ukae na watoto vizuri, uwachunge wasiondoke, umesikia? Nakuja.
Sio kunifanyia mimi hivyo Ana. Wewe wakunichanganya na katoto kadogo kama kale. Kale katoto. Kweli wakunichanganya na mimi kweli, mtu mzima kama mimi? Yaani Ana. Ana. Ana, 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 Ana. Ah.
Mama James, vipi mbona mnyonge hivyo? Afu umechelewa.
Jamani, mimi mwenzenu naona kila siku matatizo yangu yanazidi. Hamwezi kuamini ile pesa mlioniletea pale nyumbani sioni. Nilikuwa nimefunga kwenye kitenge. Leo nachukua kile kitenge niangalie ile pesa, ile pesa sioni. Lakini najua tu ile hela atakuwa amechukua Matayo, hamna mtu mwingine wa kuchukua pesa. Aya, jana tena kachukua mahindi ndani, sijui hata kayapeleka wapi. Sijamuuliza hata kuhusu hayo mahindi, kwa sababu jana amerudi usiku amelewa, na alivyolewa amenipiga, kwa sababu mimi hata huo muda wa kumuuliza nimekosa. Aya, leo tena naamka asubuhi siioni hiyo hela. Mimi naomba tu mnisaidie hata kwa maombi.
Hebu subiri kwanza. Umesema amechukua pesa Matayo?
Ndio amechukua pesa.
Kwani mama Ima ulivyomwambia yeye alisemaje?
Kwa kweli mama Ima amehuzunika sana. Lakini si bado tunaendelea tu kupambana, tuko vile vile watatu. Vipi wewe, hauna hata mpango wa kurudi?
Yaani sina mpango wa kurudi. Tena kwa taarifa nilizozisikia, ndo kabisa siwezi.
Taarifa gani?
Kwanza huyo mume wake Matayo, kwa taarifa nilizozipata kwamba anamuonga hana hela. Mara ya kwanza alimuonga 10,000, mara ya pili akamuonga 30,000. Sasa wewe kwa maisha wanaoishi pale nyumbani kwao, yeye ni wa kumuonga mwanamke 30,000, 10,000 na anashindwa kuwanunulia watoto hata nguo.
We, kweli?
Kibaya zaidi sasa mwanamke anayemuonga hela ni Ana. Afu mimi simpendi, simpendi, simpendi. Alishaikuwa na mahusiano na mume wangu.
Haya mazito.
Ndio hivyo.
Haya. Ngoja mimi nikuache. Mimi naenda.
Sasa shosti ndo aishie hapa hapa.
Haya, mimi naenda kumwambia nani haya mambo jamani.
Haya shosti, karibu.
Haya, bye. Sasa kama ni hivyo, mimi najua pesa alikozipeleka. Pendo ameniambia kwamba mume wake amemshuhudia mume wako akimpa pesa Ana.
Ana?
Ndiyo.
Ana yule wa kilabuni?
Ndiyo huyo huyo.
Majemsi, pole. Lakini mimi naamini tu pesa yako itarudi. Njoo tu tuendelee na kazi.
Pole sana.
Sawa. Kwa leo ndo mmeamua mje mwanzie huku?
Yaani tumeona tu tuanzie huku. Yaani hapa tukifanya haraka haraka sasa hivi tunamaliza.
Na mimi nimewacha watoto hapo, nimwambie hebu kaeni hapo mcheze mnisubiri.
Umewacha peke yao?
Leo James yupo hajaenda shule.
Wale wateja nguo, mali mpya imeingia. Kuuliza bei bure, kuangalia ni bure. Wale wateja nguo, mali mpya imeingia. Kuuliza bei ni bure, kuangalia ni bure. Karibuni sana wateja. Wale wateja.
Bilieni hapa, mimi naenda kumuita kule anapokaa.
Mungu atusaidie.
Bora tu asiwe mkorofi.
Watu wa vilabuni.
Anakuja.
Ndio huyo hapa. Shati.
Nimekuja, mnasemaje?
Habari yako Ana?
Salama.
Bila shaka unamfahamu Matayo.
Matayo ni mteja wangu.
Na mke wa Matayo pia unamfahamu.
Nafahamu tu wateja wangu, lakini sifahamu wake zao.
Sawa. Ana, si hapa tumefuata hela ambayo bila shaka Matayo alikuletea wewe. Na ile hela sio ya Matayo. Sisi kama wanakikundi tulimpatia mke wake, na sio ya mke wake, aitunze kwa ajili ya kikundi.
Shilingi ngapi mnaongelea?
Ni 30,000.
30,000? Mbona pesa ndogo sana, ndio mmenijia watu wote hao?
Ni kweli ni pesa ndogo sana kwako, lakini kwetu sisi ni pesa kubwa sana. Kwa Ana, tunaomba utusaidie hiyo hela.
Unajua Matayo nimempa vitu vya thamani sana kuliko hata hiyo pesa mnayoiongelea. Labda kama atakuja aifuate mwenyewe naweza nikampa.
Lakini Ana, kumbuka unachofanya sio kizuri. Halafu pia yule ni mwanamke mwenzio. Pia unamkosea Mungu na ufanya hivyo ni dhambi.
Dhambi?
Ndiyo.
Dhambi labda kwa nyinyi mnaosali. Alafu umemzungumzia Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa namuomba Mungu ajibu maombi yangu. Na mfalme Matayo msomi amekuja kama malaika, ameniletea pesa. Na mimi sikujua kama anamuibia mke wake. Sasa nyie wote kati yenu nani mke wa Matayo?
Mke wake ni huyu hapa Salome.
Ndiyo, mimi ndo mke wa Matayo.
Mbona ni mzuri tu. Sasa anafuata nini kwangu? Natania tu. Alafu na wewe, si ulisema umeacha kwenye huo umoja wenu? Ovyo. Ehe, nilikuwa nimesahau. Kama mnataka pesa zenu, basi mwambieni Matayo anifuate mimi aje achukue kwangu. Hamkunipa nyie, sawa? Kwa elimu.
Jamani, tuondokeni tu. Changamoto.
Mama, saizi usiku nenda kalale, baba akija atakupiga.
James mwanangu, acha nimsubiri baba arudi, sawa?
Ndio.
Hata nikilala bado tu atakuja atanipiga. Kwa hiyo bora nikae hapa nimsubiri, akija ndo nitaenda kulala. James, nendeni mkalale ili kesho mwahi shule, sawa?
Ndio.
Salome! Salome!
Karibu. Jamani, karibuni.
Asante. Vipi? Mbona umelala mpaka saizi?
Hamwezi kuamini. Yaani leo nilikuwa na usingizi tu wa kujiegesha, hata sijalala.
Kwa nini?
Matayo hajarudi mpaka saa hizi. Toka jana alivyoondoka.
We, au atakuwa amelala kwa Ana?
Hapana, Matayo hawezi kulala kwa Ana. Yaani nafikiria hata sijui nini kimempata.
Yule ni mtu mzima, hawezi kupotea. Mimi nadhani hapa kitu cha muhimu ni tumuombee tu.
Sawa, wacha mimi niingie ndani nijiandae, alafu tuende kanisani.
Sawa.
Sema wewe ni ndugu yake.
Ndiyo, naweza kusema mimi ni ndugu yake kwa sasa.
Kwa nini unaweza kusema? Unamaanisha kuna wengine?
Ndiyo, anaishi na mke wake, japo hawana maelewano mazuri sana.
Okay. Anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Matayo
Matayo. Matayo nani?
Mwakitalima.
Baada ya kufanya diagnosis tumegundua mgonjwa anaumwa ugonjwa unaojulikana kama bipolar.
Bipolar? Ugonjwa gani huo dokta? Ni ugonjwa mpya?
Hapana. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na msongo wa mawazo. Huu ni ugonjwa ambao kwa kiasi kikubwa hushambulia hisia na sehemu kubwa ya ubongo, na pia husababishwa na muhusika mwenyewe kutokubaliana na hali halisi ya maisha anayoishi.
Okay. Dokta, unamaanisha afya ya akili?
Exactly. Afya ya akili.
Sasa dokta, hakuna uwezekano wa kupata labda dawa ambazo anaweza akatumia zikamsaidia akapona?
Umesema wewe ni ndugu yake?
Ya, ndiyo, mimi ni ndugu yake.
Lazima niwe muwazi kwako. Ugonjwa huu anaoumwa Bwana Matayo umefikia kwenye hali mbaya sana. Na ninazungumza hivi ili hata wewe utakapozungumza naye utafute namna nzuri ya kuzungumza naye, ama utafute namna nzuri ya kuzungumza na ndugu zake wa karibu. Na mara nyingi sisi kama madaktari hatutakiwi kumweleza mgonjwa, bali tunatakiwa tuwaeleze ndugu zake wa karibu. Kilichopo ni kwamba Bwana Matayo alichelewa kuja kuwaona madaktari wa psychology, namaanisha afya ya akili. Kwa hiyo ugonjwa wake Bwana Matayo umefikia kwenye critical condition, yani hali ni mbaya sana, kiasi kwamba tunaweza tukasema siku zake za kuishi zinahesabika. Kwa sasa Bwana Matayo amebakisha kati ya siku 25 mpaka 30. Naweza kusema ni mwezi mmoja tu wa kuishi hapa duniani.
Kweli sikupaswa kuambiwa mimi hizi habari.
Unamaanisha nini? Si ulisema ni ndugu yako?
Ya, mimi ni ndugu yake, mimi ni ndugu yake. Lakini dokta, mimi nifanye nini sasa? Yaani namaanisha kwamba nitawaambia nini ndugu zake?
Kwa kweli ushauri wangu kwenye hili, na kushauri uwe karibu sana na Bwana Matayo. Jitahidi kuzungumza naye vizuri, na ujitahidi pia uangalie namna ya kuwafikishia taarifa ndugu zake wa karibu kwa namna ambayo haitaleta madhara. Na jitahidini tu kukaa vizuri na Bwana Matayo ili katika hizi siku zake za mwisho zilizobaki aweze kuwa ni mtu mwenye amani, aweze kukaa vizuri na hao ndugu zake, ili hata siku atakapoondoka aondoke akiwa na amani. Na ningependa pia ujaribu kumsisitiza kwamba kwa kipindi hiki kilichobaki ajitahidi kuwa anahudhuria hudhuria kliniki angalau mara chache, itamsaidia.
Sawa dokta, nimekuelewa. Lakini nilikuwa nahitaji kujua Matayo ataendelea kubaki hapo hospitali au anaruhusiwa kwenda nyumbani?
Kwa sasa Matayo amekwishapata fahamu, kwa hiyo unaweza kumchukua na kwenda naye nyumbani, lakini zingatia haya niliyokueleza.
Sawa sawa, asante dokta.
Kwa hiyo utapita pale dirishani, utalipia bili yake na Matayo pale, sawa?
Kwani nalipia shilingi ngapi?
Watakueleza pale dirishani, hakuna tatizo, sio pesa nyingi.
Asante dokta.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nadhani tuanze kwa kuimba tenzi namba 27. Mungu ni pendo.
Amina.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Jamani, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tusimame. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi na uko pamoja nasi na unajua kusudi la sisi kuwepo hapa. Tuko mbele zako Baba, tupo kwa ajili ya kujifunza watoto wako. Tunaomba ukawe pamoja na sisi, utulinde, utupiganie. Uwe pamoja na sisi, uanze na sisi, umalize nasi. Ni kwa jina lako Yesu Kristo takatifu nikiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Tutasoma neno kwa ufupi. Tutasoma Wagalatia, tutaenda kusoma Wagalatia 5. Tusome Wagalatia 5 mstari wa 22. Aliyepata tusomee.
Wagalatia 5 mstari wa 22 unasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Naona hapa Wagalatia anatuelezea bado kuhusu upendo. Anasemaje? Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kwenye maisha ya kawaida, upendo ndo kitu cha muhimu. Kwa hiyo hata Biblia inatuambia upendo ndo kitu cha muhimu. Kwa maisha sisi kwa sisi tupendane, lakini pia tuwapo majumbani kwetu, pia upendo unatakiwa uendelee kudumu. Haya, vitu ambavyo vinaambatana na upendo sasa. Ukishampenda mtu, lazima utakuwa na imani, yaani utakuwa mwaminifu. Huwezi kumuibia, huwezi kudhulumu haki yake, huwezi kudanganya. Pia jambo kubwa kuliko lote, anasema uvumilivu. Utamvumilia kwa sababu sisi binadamu kila mtu ameumbwa na mapungufu yake. Kila mtu ana mapito yake, kila mtu ana majaribu yake, na kila mtu jinsi alivyolelewa kwenye familia alikotoka. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa nini? Uvumilivu. Kwa hiyo kwenye upendo vinaambatana na nini? Na uvumilivu. Pia ukija katika kifungu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4. Aliyepata asome.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 inasema, upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Vipi? Mbona unaniangalia sana?
Kiukweli bro, najuta sana kukusaidia wewe. Yaani najuta.
Lakini sikukuomba.
Kwa hiyo wewe ulitaka nikuache pale. Umedondoka pale, mimi nipite nikuache. Nitakuwa mtu wa aina gani sasa?
Ndiyo, mimi na ugonjwa wa kuanguka. Na mara nyingi huwa naanguka. Na baada ya kuanguka, nikishapata fahamu basi nainuka na kuondoka zangu. Lakini Usijifanye unajiongelesha hapa ionekane mimi na makosa. Umenibia pesa zangu. Nataka pesa. Nilikuwa na 30,000 mfukoni mwangu. Sioni. Najua wewe ndo unaye kwa sababu wewe ndio ulioniokoa.
Bro, hivi unajisikia unavyozungumza? Yaani sasa hivi wewe unazungumza habari za 30,000 ndio unaona ya muhimu kwako. Hujui mimi bili nimelipa shilingi ngapi kule? Bili nimelipa 50,000. Aya, kwenye ile 50,000 toa 30,000, nipe basi 20,000. Mimi ni pesa yangu ya mtaji. Nimefanya kama wema nikitegemea labda utanishukuru, lakini bado unishukuru. Utalipa pesa yangu wewe.
Kama nilivyokuambia, mimi huwa nakuwa na ugonjwa wa kuanguka. Eh? Naumwa nini mpaka wewe utoe 50,000?
Una uhakika unataka kujua unaumwa nini? Bro, unaumwa ugonjwa mbaya sana. Kiukweli mimi najuta sana kujifanya kama ndugu yako kule ndani. Hizi taarifa sikupaswa kabisa kuzipata mimi, sikupaswa. Bro, unaumwa ugonjwa wa kifo.
Kifo. Ugonjwa wa kifo ni ugonjwa gani?
Unaijua bipolar?
Bipolar? Ndo ugonjwa gani bipolar?
Sielewi, sijui mawazo, sijui msongo, sijui. Yaani kiufupi mimi nashindwa kuelewa, ndio maana nasema najuta kujifanya kama ndugu yako. Bora hizi taarifa angekuja sijui ndo mke wako yule pale angekuja kupewa hizi taarifa. Ila mimi najutia. Yaani ndani ya moyo wangu mimi najuta. Lakini itabidi tu nikwambie, sina namna. Kwenye mwezi kuna siku ngapi?
Kwenye mwezi kuna siku 28 mpaka 31.
Basi siku 25 mpaka siku 30 ndio siku ulizobakiwa nazo za kuishi duniani. Baada ya hapo unakufa.
Kifo. Baada hapo nitakufa. Kifo. Unanitisha kuhusu kifo? Acha nife. Mi sina faida yote hapa duniani. Acha nife tu. Tena nashukuru Mungu sana kwa kunipa zawadi ya kifo. Nilikuwa nakisubiria kwa muda mrefu sana. Kuna muda nilikuwa natamani mpaka nijiue. Nife tu nipotee hapa duniani. Na faida gani mimi?
Kiukweli bro, wewe ni mtu wa ajabu sana. Unajua watu wengi sana wakisikia kuhusu habari ya kufa, basi nilitegemea kukuona ukilia, ukitubu hata dhambi zako kwamba labda Mungu akusamee, lakini wewe ndo kwanza unafurahi. Hapo nimeamini yule mwimbaji alivyoimba, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami.
Mtu anapokuwa na upendo hawezi kumhesabia mtu makosa kwamba alinikosea jana, alinikosea juzi. Ila upendo, mtu akikupenda, ukimkosea anasamehe, hahesabu mabaya yako wala hahesabu yale maovu uliyoyatenda, anakupenda. Kwa upendo ni kitu cha thamani, upendo ndio kila kitu. Tukiendelea kupendana, tutaendelea kubebana.
Ni kweli kabisa bro, kifo na kaburi haviumi. Lakini unajua ni kitu gani ambacho kinaumiza zaidi? Ni kuhusu wale watu ambao tunawaacha nyuma yetu. Je, watatukumbuka kwa mazuri tuliowafanyia au watatukumbuka kwa mabaya tuliowatendea? Watu wengi sana huwa wanaogopa kufa kwa sababu hawajui wapi wanapoenda kutokana na matendo yao walioyafanya hapa duniani. Hiyo ndo sababu inayofanya watu wengi sana wanakiogopa kifo. Lakini wewe ni mtu wa ajabu sana. Nimekupa taarifa za kufa kwako, umefurahi. Wakati angekuwa ni mtu mwingine, angelia na kuhuzunika. Angepata hata muda wa kwenda kanisani na kumwomba Mungu amsamehe dhambi zake, ili angalau ajitengenezee uhakika wa huko anakoenda. Bro, mimi tu sikufahamu, lakini baada ya kusikia hizi taarifa nimeumia ndani ya moyo wangu. Vipi kuhusu familia yako?
Vipi kuhusu mke wako? Vipi kuhusu watoto wako ambao bado wanakutegemea wewe kama baba ndio watafutie maisha, uwatengenezee future? Bro, mimi naamini wewe ni msomi. Umepambana kusoma, umepata elimu. Lengo lako usome ili uje kuikomboa familia yako. Sisi wanaume tunaishi kwenye hii dunia kwa sababu ya kuzipambania familia zetu. Bro, utakapoondoka na kuiacha familia katika hali ngumu, sisi tutakuhesabia wewe ni kama loser. Umekimbia majukumu, umeshindwa. Ndio maana leo hii wewe unafurahi. Yaani kwako limekuwa ni jambo la kufurahisha, wakati kwa mwingine lingekuwa la kumuumiza. Wale watoto wamesoma shule nzuri, mke wako anavaa vizuri, anapendeza. Je, umewajengea nyumba nzuri? Wana gari la kutembelea? Utawacha katika hali gani? Hicho ndo ambacho wewe unatakiwa kufikiria na sio kufurahia. Bro, wewe ni muoga. Narudia tena kusema Mathayo, wewe ni muoga, unaogopa majukumu na ndio maana umemwacha mke wako kwenye hali kama ile, alafu unafurahi. Unafurahi kufa bro. Kufa. Kumbuka ukifa hautopata nafasi ya kuishi, hautopata nafasi ya kurekebisha ulipokosea. Watu kila siku wanamuomba Mungu awape uzima, waweze kuishi na kuzitunza familia zao. Wewe unafurahia? Au unataka yule mwanamke wako akageuka kuombaomba barabarani, awe anaomba analia kwa watu akiwaomba wampatie pesa ya kutunza familia, kwa sababu baba aliye mpumbavu na muoga amekimbia majukumu. Wewe unakimbia majukumu. Bro, huo ni uoga. Hakuna baba ambaye anaweza akakubali kuiacha familia yake katika mazingira magumu, katika shida, alafu akafurahi. Utakuwa mwanaume wa aina gani bro?
Nisikilize kwa umakini. Mimi sijachagua kifo, bali kifo kimenichagua mimi. Kama ni mtu wa kufa, acha nife. Ngoja niende kwa dokta nikaulizia 30,000 yangu, ndio ya umuhimu kwa sasa.
Leo katika vifungu tulivyosoma, nimekaa nimevitafakari. Kwa jinsi nilivyovitafakari, inaonekana kabisa Baba James hanipendi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu vifungu vinasema upendo huvumilia, upendo haujivuni, upendo hautafuti mambo yake kamwe. Lakini Baba James anatafuta mambo yake. Lakini Baba James pia ana majivuno.
Neno tulilosoma leo utakuwa labda hujashika vifungu vyote. Kuna neno linasema upendo hauhesabu mabaya. Hapo wewe utakuwa ndo unahesabu mabaya. Wewe ndo unampenda nani? Baba James. Alafu na wewe unasali, si ndio? Kwa neno linasema upendo hauhesabu mabaya. Ukiongea hivyo inamaanisha unamhesabia mwenzako makosa. Unachotakiwa wewe kufanya Salome ni kumuombea atoke katika njia aliyoichagua arudi kwenye njia sahihi. Kwa hiyo usimhesabie mabaya kwamba anajivuna, sijui anafanya nini, yeye hajitambui, hajioni. Salome, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe katika hili swala. Tuhakikishe tunafunga, tunafanya maombi kwa dhati, angalau Mungu amsaidie Mathayo aje katika njia sahihi ili muendelee kuishi vizuri na familia yako. Mi naamini Mungu hajakuacha Salome. Mungu yuko pamoja na wewe, ila kila kitu kinaenda kwa wakati. Usikate tamaa, usivunjike moyo.
Bwana Mathayo, yule kijana hawezi kuibia pesa. Kama ameweza kukutoa kutoka huko kote mbali kuleta mpaka hapa hospitali, na pia ameweza kulipa bili ya shilingi 50,000 pale kaunta, hawezi kuibia hiyo pesa 30,000. Kwa hiyo jaribu kutuliza kichwa Bwana Mathayo na utafakari hiyo pesa umeiweka wapi.
Pesa yangu atakuwa mchukua nani?
Ya. 2, 3.
Nimeunguruma vya kutosha.
Ni tatu hizi mfalme.
Ndio.
Bado mbili.
Sawa, 20,000 nitaimalizia kesho. Ah, nimekumbuka. Nisamehe dokta. Ameniambia mimi nina siku 30 tu za kuishi. Simwamini kabisa yule kijana.
Si alisema ni ndugu yako? Kwa nini haumwamini?
Hapana, sio ndugu yangu. Yule ni chinga tu mtaani kwetu kule.
Kila kitu alichokueleza ni kweli, japo haikutakiwa kuwa haraka hivyo. Kwani wewe umelipokeaje?
Ndani ya siku 30?
Ndio.
James, kwa nini mnachezea mchanga wangu? Mnajua mpaka umefika hapa kwa gharama shilingi ngapi?
Naomba tusamee baba, turudi tena.
Amrudi tena eh? Huwa sipendi ujinga ujinga na sipendi utoto. Wewe, sinaongea na wewe.
Samee baba, turudi tena.
Nani amekwambia uchezee mchanga wangu? Wewe, kwenda ndani wewe.
Samee baba.
Na upumbavu. Shenzi. Wewe, kwenda ndani, kwenda. Kwenda ndani. Pumbavu mkubwa. Kelele humo ndani. Sitaki kusikia kelele ya mtoto wa mtu. Pumbavu.
Ba James, lakini hawa ni watoto, walikuwa wanacheza tu. Kulikuwa haina haja ya kuwapiga hivyo.
Ni watoto eh? Wewe ndio unaowafundisha vibaya hawa watoto. Wanachezea mchangangu, wanajua nimenunua, umekuja hapa kwa gharama shilingi ngapi? Sitaki ujinga. Tena huo mdomo funga, funga huo mdomo. Takupiga na vibao. Kwenda ndani. Kwenda ndani. Kenge wa nchi kavu.
Nyamaza mwanangu, nyamaza sawa.
Nimekuja kukutembelea ndugu Mathayo, na sijataka kufika huko nyumbani kwako kwa sababu sikutaka mke wako anione. Vipi, sijui unaendeleaje?
Dokta, mimi sijui chochote kinachoendelea. Mpaka sasa hivi sijui kama naendelea vizuri au naendelea vibaya. Mimi nachojua ni mtu wa kufa tu.
Ni kauli nyepesi sana ukiitamka, lakini ni kauli inayoumiza sana ukiitafakari. Sasa sijajua upande wako wewe unaichukuliaje?
Kwa upande wangu sijajua. Mimi nashangaa kitu kimoja. Ukiamua kucheka unacheka. Ukiamua kutabasamu unatabasamu. Ni mtu wa furaha siku zote. Sijajua unawezeje. Mimi kwa upande wangu haiwezekani.
Mungu ametuumba tufurahi siku zote. Kwa hiyo chuki na makasiriko ni matokeo ya dhambi. Kwa nini usifurahi Bwana Mathayo? Unataka kuniambia kwamba dhambi zimekuzidi kiasi hicho? Inamaanisha Bwana Mathayo hakuna kitu chochote kinachokupa furaha? Hata watoto kule nyumbani hawakupi furaha?
Hakuna hicho kitu. Tena hao ndo kwanza nawachukia. Pindi wanapokuwa na mamao huwa wanacheka, wanatabasamu, tena ndo kwanza huwa wananipigia kelele. Na ndo maana huwa natoka, naenda kilabuni, naenda kunywa. Na nahisi ni kitu ambacho kinanipa furaha. Na nikishafika kilabuni huwa nakutana na wanawake. Huwa najaribu kubadili wanawake, mara huyu, mara huyu, mara yule. Huwa nafsi yangu nahisi kwamba watanipa furaha. Lakini ninapotoka kilabuni na ninapofika nyumbani ndio kwanza huwa nampiga mamao, tena nampiga kipigo kimoja kibaya sana.
Kwa hiyo ukimpiga mke wako wewe unapata hiyo furaha unayoitaka?
Dokta, mimi hilo sijui. Ila mimi ninapompiga nahisi ndo napata nafuu. Sasa sijajua kwamba ndio furaha yenyewe au vipi.
Angalia mazingira haya yaliyokuzunguka. Hebu jaribu kutafuta vitu vinavyokupa furaha. Muda mwingine njoo hapa, angalia miti, cheka. Angalia hichi kijani, cheka. Na unajua hichi kijani ni tiba ya msongo wa mawazo. Kuja hapa, angalia kijani, cheka.
Nitoke nyumbani nije hapa niangalie miti Niangalie kijani, niangalie mahindi, niwe nacheka tu. Watu watakapofika hapa na wakaniona mimi nacheka, si wataniona mimi kichaa?
Hapana Bwana Mathayo, labda nikupe ushauri mmoja. Jaribu kubadilisha mfumo wa maisha yako. Vitu ulivyokuwa unavichukia vipende, na vitu ulivyokuwa unavipenda unaweza ukavichukia. Mfano, kama ulikuwa unampiga mke wako, acha kumpiga mke wako. Kama ulikuwa unakunywa pombe, acha kunywa pombe. Kumbuka Bwana Mathayo, umebakiza siku 29 tu. Sasa jaribu kutengeneza hadithi nzuri ya maisha yako katika huu muda uliobaki, ili hata siku ukiondoka familia yako ikukumbuke kwa mazuri. Nina wagonjwa wengi sana kama wewe wanaonisubiri, kwa hiyo wacha niende.
Dokta,
Fanyia kazi niliyokuelekeza Mathayo.
eti nicheke. Hata watu watakaponiona, si wataniona mimi mweu, wataniona mimi kichaa. Upuuzi huo.
Mke wako anavaa vizuri, anapendeza. Je, umewajengea nyumba nzuri? Wana gari la kutembelea? Utawacha katika hali gani? Hicho ndo ambacho wewe ulitakiwa kufikiria na sio kufurahia.
Naona anaendelea vizuri,
Lakini dokta, una uhakika njia inaweza ikafanya kazi?
inaweza ikasaidia, japo huyu bwana anaonekana ni mgumu sana kufurahi.
Za saizi
Salama.
hiki chakula ni cha kwangu eh?
Ndiyo chakula chako.
Chakula gani? Naongea na wewe, unanipikiaje chakula kibichi kama hivi? Ngoja.
Chakula ni kitamu mke wangu. Kwa mara ya kwanza nakupa hongera kwamba hiki chakula ndio chakula cha kupika. Mnachezea maji?
Mbona baba rudi tena.
Okay, sawa. Tucheze wote basi. Ehe. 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 Mbona mimi mwenye mwagii? Ehe. Ehe.
We Salome, imekuwaje?
Retro, hata mimi hata sielewi. Ila namuona tu mtu amebadilika. Huwezi kuamini, jana alikuwa anacheza na watoto. Wanachezea maji wenyewe, wameloa, wamefly. Yaani sikuamini.
Hii ni nguvu ya Mungu. Sasa huu ndo wakati wa yeye kulipia madhambi yake aliyoyatenda yote. Lakini tusiishie pale kwenye maombi, yani tukazane, tuendelee kuomba. Maana haikuwa rahisi,
Yaani kiasi cha kwamba najiuliza ni nini? Yaani anarudi nyumbani kwa wakati. Anacheza na watoto, sio kama vile mtoto akimsogelea anamfukuza anampiga, saizi hapana. Yaani najiuliza kweli bwana, mwacheni Mungu aitwe Mungu.
lakini amependeza mwenyewe. Jamani, mambo si ndo hayo lakini.
Ah, pesa mbili. Mambo yanakwendaje?
Vipi Matayo?
Kama kawaida. Eh bwana, mimi na wewe sitaki tena ugomvi.
Safi kabisa.
Nimetulia, nimefanya kazi yako inavyohitajika. Mlango huo.
Bwana.
Mlango umeisha. Yaani hapa we ni kubeba tu. Beba mlango ondoka.
Wewe.
Nenda. Pesa mbili. Mlango umeisha. Beba, beba.
Matayo, leo umefanya vizuri sana kuliko siku zote.
Ulikuwa unanifuatilia?
Ndiyo, wakati wote unapokuwa ukifanya hivi mimi nimekuwa nikikufuatilia. Na sio mimi tu, siku nyingine nakuwa na dokta.
Kweli?
Ndiyo, japo sipendi kukushtua kwa sababu sipendi kukutoa kwenye concentration.
Ni kweli, mi mara nyingi huwa nakuja hapa kwa ajili ya kufanya hili zoezi, lakini sidhani kama itasaidia.
Matayo, kwa nini unasema hivyo? Ujue mimi naamini kwamba hii inaweza ikakusaidia. Kwa sababu hata mimi nikiwaga na hasira huwa napenda kukaa sehemu tulivu kama hivi, afu napiga kelele kwa nguvu. Baada ya hapo nikirudi nyumbani safi, nakuta hasira zangu zote zimeisha. Japo ningependa kukushauri kitu kimoja Matayo. Ujue mbali na kufanya vyote hivi tunavyovifanya, tunahitaji sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu ambao wao kwenye maisha yao wanategemea mababu zao, wanasema wanaenda kuongeza udongo. Kwa hiyo wao wanapopata tatizo lolote, basi wanaenda kwa wazazi wao, wanafanyiwa matambiko, wengine wanapigwa chale. Lakini kwa sisi watu ambao hatuna uwezo wa kupigwa chale wala kufanyiwa matambiko, tunayemtegemea ni mtu mmoja tu ambaye ni Mungu.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba kama wewe ni Mkristo, basi nenda kanisani. Kama wewe ni Muislamu, basi nenda msikitini. Ujue unapoenda kanisani au msikitini, hata kama usali au ufanyi chochote, basi sisi tunaamini kwamba unazungumza na Mungu. Na niamini mimi, kama utafanya hivyo basi utaipata amani ya moyo wako, na hata siku zako za kuishi zilizobakia utazifurahia sana.
Mwenyezi Mungu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mkosaji Baba. Mimi ni mtu mwenye makosa. Ninaomba unifundishe. Ninaomba unifundishe jinsi ya kuweza kuishi na familia yangu. Sina lugha nzuri ya kukupendeza. Mimi ni mtu mwenye makosa. Lakini nimewahi kusikia kwa watu kwamba wewe ni baba mwenye huruma. Wewe ni baba, hauwezi kumtupa mja wako. Na mtu akikuomba huwa unamjibu maombi yake kwa wakati. Ombi langu Baba, ombi langu Baba, nifundishe jinsi ya kuishi na familia yangu Baba, na kama ikikupendeza niongezee hata siku chache,
ili niweze kuishi na familia yangu Baba. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen.
Matayo, kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Na kwa nini unataka kunipa furaha ya muda mfupi wakati unajua unaondoka?
Salome, ina maana unajua kuhusu mimi?
Ndiyo, najua kila kitu kinachokuhusu wewe. Nyie ni wakina nani? Na mmemfanya nini mume wangu? Wewe si ndio yule kaka muuza nguo?
Ndio, ndo mimi. Mimi naitwa Deo. Siku chache zilizopita nilimkuta Matayo akiwa ameanguka na hana fahamu kabisa. Kwa hiyo nilichokifanya ni kumchukua na kumpeleka hospitali. Na daktari aliyempatia matibabu Matayo ni huyu hapa. Kwa hiyo mimi sitokuwa na majibu ya maswali yako. Nadhani unaweza ukamuuliza swali lolote na atakupatia majibu. Dokta, huyu ndio mke wa Matayo ambaye nilikwambia kwamba hawana maelewano mazuri.
Nimefurahi kukufahamu shemeji. Kuna jambo inabidi ulifahamu. Mume wako anaumwa sana na ana tatizo kubwa la afya ya akili. Kwa hivyo kuna mengi nilizungumza na huyu, lakini nafikiri na wewe pia inabidi nizungumze na wewe.
Salome, binadamu tuna mambo matatu tunayojivunia. Tunajivunia afya, pesa pamoja na uzima. Lakini mimi hivyo vyote nimevikosa. Nimetoka kumwomba Mungu wangu anisamehe. Na wewe naomba unisamehe Salome. Sitaki niondoke ukiwa na kinyongo. Nataka uwe na amani Salome. Salome, nisamehe mke wangu. Mama James, leo ni siku ya mwisho mimi kuweza kuishi hapa duniani. Huenda kesho sitaamka kabisa.
Kwa hiyo basi, nakuomba usilie, maana unavolia unanifanya na mimi nijisikie vibaya. Upaswi tena kufikiria kuhusu mimi. Kinachokupasa wewe ni kufikiria kuhusu watoto.
Matayo, hivi unafikiri ni rahisi kiasi hicho? Kwa nini umeamua kunipa furaha kipindi ambacho unajua unaondoka? Yaani natamani hata ningerudisha siku nyuma. Siku zote nilitamani tuishi kwa furaha na amani, lakini imeshindikana. Kipindi ambacho umenipa furaha ndo kipindi ambacho unaondoka kwenye maisha yangu. Hivi unafikiri ni rahisi kweli? Najitahidi lakini siwezi, nashindwa.
Najua kiasi gani unavyoumia. Hata mimi nilitamani sana kuishi na familia yangu, lakini yote ni mipango ya Mungu. Pia namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi angalau kidogo ya kufurahi na familia yangu. Salome, wewe ni mwanamke jasiri sana. Pia nakuomba uwalee watoto katika maadili ya kumpendeza Mungu, na daima usiache kumtumikia Mungu wako.
Ee Mungu, natamani urudishe siku nyuma ili Matayo huyu wa sasa aishi maisha kama anayoishi, awe Matayo aliyebadilika.
Salome. Jamani habari. Jamani habari. Salome habari. Jamani nawasalimia habari. Salome, nakusalimia mke wangu. Jamani nawasalimia. Amnioni mimi? Eti waifu. Ina maana amnioni mimi? Ina maana mimi amnioni? Eti amnioni mimi? Salome.
Eti nyoka mshawishi mwanadamu kufanya dhambi, tena ni mwanamke.
Hapana, mwanamke ndo alimshawishi Adamu.
Alianza nyoka akamshawishi Eva, ndo Eva akaenda kumshawishi Adamu.
Lakini nyoka alitumika kama chanzo.
Hivi inawezekanaje jamani? Za asubuhi Shem.
Mnaniona mimi?
Ndio tunakuona.
Kweli kabisa mnaniona? Mama James. Mungu mkubwa, sijafa. Bado naishi.
Vipi?
Dokta, umenidanganya. Leo ni siku ya 31 lakini hajafa.
Umesema siku ya 31? Oh, Matayo, hongera sana. Nakumbuka nilikueleza kwamba bipolar huwa inashambulia mfumo wa hisia pamoja na sehemu kubwa sana ya ubongo.
Na pia nikakushauri kwamba ni vyema ukabadilisha mfumo wako wa maisha. Yaani yale mambo yote uliyokuwa ukipenda kuyafanya basi uyachukie, na yale yote uliyokuwa ukiyachukia basi uyapende. Kwa hatua hii uliofikia, ninadiriki kusema kwamba inawezekana umejiponya Bwana Mathayo. Kama uliweza kufata ushauri kwa namna nilivyokushauri, basi inawezekana umejiponya. Lakini katika kulithibitisha hili, nashauri twende tukafanye tena vipimo.
Sawa dokta, tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Mathayo, unajua nimefurahi sana.
Ndio.
Yaani daktari aliposema na vipimo vilivyoonyesha kwamba wewe umepona ni mzima, yaani huwezi kuamini, nimefurahi sana. Lakini nakuomba mume wangu, usirudi kwenye yale maisha yako ya nyuma.
Ndio.
Endelea kuwa mtu huyo huyo uliyebadilika.
Mimi naomba nikuahidi kitu kimoja mke wangu. Mimi nitabadilika. Nitafanya yaliyo mema. Maana tulikotoka sitaki nirudie tena. Na hapa ninachotaka nikuahidi kitu kimoja. Nitamrudia Mungu wangu. Nitaanza kwenda kanisani kama kawaida. Na pia hata kwenye vibarua vyako nitajitahidi sasa hivi bega kwa bega. Ukipata kibarua tunaenda wote kufanya hivyo vibarua.
Yaani kiukweli mimi namshukuru sana Mungu. Yaani sijui hata nifanyaje. Yaani namshukuru sana Mungu.
Ngoja niongee na simu. Halo?
Habari, bila shaka nazungumza na ndugu Mathayo Mwakitalima kutoka Ilolo.
Ndio mimi Mathayo, Mathayo.
Kuna habari njema hapa kukuhusu. Siku chache zilizopita, mke wako alileta maombi ya kazi kwa niaba yako. Sasa nahitaji kujua kama bado unahitaji kazi au umepata tayari.
Mimi bado sijapata kazi, yani bado sijapata kazi.
Basi tunapenda kukutaarifu kwamba umepata kazi katika kampuni yetu ya ujenzi iliyopo Block T Mbeya. Karibu sana. Ukiwa tayari utafika ofisini kwetu. Lini ungependa kuanza kazi?
Mimi nipo tayari. Mimi nipo tayari.
Karibu sana.
Mke wangu, ile kazi ulioniombea imepita. Nimeambiwa kesho nianze kazi.